Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza moja kwa moja jinsi ya kupata GB za bure. Mimi huwa nafundisha taratibu ili mtu aweze kunielewa na aweze kuwaelekeza au kuwafundisha wengine. Mfano, watu wengi wamekuwa wananiuliza, tunawezaje, yes, Wauzaji Group, tunawezaje kupata GB za bure Airtel, GB za bure TTCL, GB za bure Yasi, GB za bure Vodacom, GB za bure Tigo. Sasa nikaona acha nitengeneze hii video niwaelekeze step by step. Kwanza cha kwanza naomba uangalie mpaka mwisho hii video, maana itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Au jinsi ya kupata vifurushi vya bure. Wengine wanasema jinsi ya kupata bando la bure. Wengine wanasema jinsi ya kupata muda wa maongezi wa bure au jinsi ya kupata salio la bure. Sasa nikaona nitengeneze hii video ili kukuelewesha. Ujue hii mitandao ya moja kwa moja. Kwanza cha kwanza, GB za bure zipo, na hii mitandao ipo kwa ajili ya kutengeneza faida. Mfano, mtandao kama Yasi yanamaanisha Tigo, mtandao kama Vodacom, mtandao kama Airtel, mtandao kama Halotel, yote ipo, sio rafiki yako, ipo kwa ajili ya kutengeneza faida. Sasa kwenye kutengeneza faida, ile system yao wanavyoitengeneza ya kujiunga na vifurushi pamoja na kujiunga na vitu yani kujiunga na muda wa maongezi kwa ujumla, wameweka uwe customized. Yani kuna watu wengine wanaweza wakapata kitu fulani tofauti na watu wengine. Kwa hiyo inakuwa inabadilika, maana system yao ni pana mno. Wanaweza mfano wakaweka vifurushi vya watu wenye zaidi ya miaka 10 vikawa labda vidogo zaidi ya watu waliojiunga ndani ya mwezi mmoja, ili kuwahamasisha waingie kwenye mtandao. Wanaweza akaweka ofa ya GB za bure kwa watu ambao labda chukulia ambaye hajaweka vocha ndani ya miezi mitatu. Kwa kama mtu anaweza tu, ni pale wana set tu, kama ikitokea mtu hajaweka vocha ndani ya miezi mitatu, apewe GB 500 kila baada ya siku 7, ili kuanza kumhamasisha aweze kuingia mtandaoni. Kwa sababu wanajua mtu ukimhamasisha akianza kuingia mtandaoni, basi moja kwa moja ataanza kupata ile wanaita uraibu. Maana ukiwa mtu wa kuingia mtandaoni unaanza kupata ile hisia ya kutaka kuingia kila mara. Hisia hiyo inajengeka, inakuwa kubwa, mwisho wa siku unakuwa unaanza naye kununua vifurushi hivyo hivyo, na wao wanasitisha ile ofa yao na kisha kukuacha na vifurushi, unaendelea kuwa mteja wao. Nadhani hapo umenielewa kidogo. Mfano anaweza kaweka kila mteja, kwa sababu mteja akishafikisha miaka 10, huyo mteja wanamuita, yani mfano huyo mteja ni anakuwa ni tayari mteja mwaminifu na kuhama hawezi akahama tena. Kwa hiyo hata kama ikitokea wanaweza kukubadilishia vifurushi ukawa haupati tena ofa, kwa sababu wanajua wewe kuhama haiwezekani, namba yako unatumia muda mrefu, watu wengi tayari wanatumia. Hiyo ni kwa mfano. Mingine GB za bure unaweza ukapata kukiwa na promotion. Mfano kuna kipindi inakuwaga na promotion ya kukuza wateja ili wajulikane zaidi. Kuwa anaweza akatoa vifurushi vya bure vingi ili uweze kuwatangaza, kwa sababu gharama ya mtu kutangaza kwa mdomo, kumtangazia mwingine, ni ndogo sana kuliko gharama ya kutangaza wewe binafsi. Mfano gharama ya kutangaza, mfano umetangaza kwenye TV tangazo lako la Tigo, gharama yake usije ukashangaa kwa dakika moja mtu unalipia 900,000 mfano unalipia 900,000 au labda 1,200,000 kwa dakika moja.
Lakini kwa ile ile ukagawa kwenye vifurushi vya 500 500 kwa milioni 1, ukigawa, tuchukulie tu umegawa kwa vifurushi vya bukubuku, mfano umegawa vifurushi vya bukubuku kwenye ile ile milioni 1 ambayo ungelipia TV au tuchukulie redio kwa dakika moja, ukagawa vifurushi vya bukubuku vikatoka labda watu 1000, labda watu 1000, ukawapa bando la bukubuku katika mikoa tofauti. Yule mtu ataiambia familia yake, Tigo amenipa ofa leo, wamenipa ofa ya kifurushi, labda tuchukulie mfano, wamenipa ofa ya kifurushi labda cha GB 1. Mtu anajisifia kabisa kwa rafiki zake. Kwa hiyo wale watu 1000 kila mmoja akiwaambia watu 6 kuwa atakuwa taarifa zile za T, mfano mtandao wa Yasi au mtandao wa Vodacom au mtandao wa Airtel au mtandao wa TTCL kwamba unawajali wateja. Kwa hapo tayari itakuwa watu 6,000, watu 6,000 nao wataambia watu labda wawili, kwa watu zaidi ya 12,000 itakuwa imewafikia kwa haraka kwa kutoa tu shilingi 1,000. Kwa matangazo ofa za GB za bure au salio la bure au Binance bando la bure huwa lina faida sana na wanaweka kimkakati, sio kama wanaweka bila kutafakari. Sasa tunakuja kwenye swali, je, kuna kodi yote ya kupata GB za bure? Jinsi ya kupata GB za bure au bando la bure, kodi hakuna. Asikudanganye mtu yoyote kwamba kuna kodi ya kupata bando la bure. Hapana, ni wao wenyewe huwa moja kwa moja wanajua jinsi gani ya kuwapa ofa wateja kwa ajili ya sababu zao binafsi. Haimaanishi kwamba labda wewe ni mteja mzuri sana au nini, hapana. Ni muda tu unafika wa muda wa masoko ili kufanya wajulikane zaidi, basi huwa wanatengeneza namna hiyo. Na huo ndo ukweli, hakuna bando la bure, hakuna GB za bure. Ni mtandao wenyewe unaamua kutoa ofa kwa wateja wake kutokana na vigezo vyao wao wanavyovitaka. Usiache kusubscribe video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.